Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa unasema ya kwamba Mungu ni asante, maana umeweza kunibariki na uhai siku ya leo. Pia ni siku ya kwanza ya hii wiki ambapo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Njagi ambaye atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo hii wiki yote atakuwa anaongelelea juu ya maisha katika jamii. Ni fundisho kubwa ambayo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako, na tutakapokuwa tunakutana na wewe kila asubuhi, kila siku mpaka hapo Jumapili. Ninajua hili fundisho ni kubwa na litakuwa ni la baraka kwako. Basi karibu katika hiki kipindi asubuhi ya leo tukaweze kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji wangu, ni siku ingine njema, siku ya Jumatatu ambayo namshukuru Mungu ni kwa ajili ya wema wake na fadhili zake kwangu na kwako. Tajia tulipoagana mwezi wa 8, Mungu amekuwa mlinzi wangu, pia amekulinda. Na hivyo nachukua nafasi kumshukuru na kusema jina lake na lihimidiwe. Majina yangu ni Mchungaji Anthony Njagi Mutuku kutoka katika kanisa la ABC Iviani. Nakukaribisha ili tuweze kushiriki pamoja mausia kupitia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka siku ya leo, siku ya Jumatatu hata siku ya Jumapili. Wiki hii yote tutakuwa tukijifunza pamoja kuhusu maisha katika jamii. Andamana nami kutoka siku ya leo hadi Jumapili na tutazidi kubarikiwa pamoja. Basi na tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu uliye mhifadhi wa mioyo yetu, uliyetuumba kwa mfano wako mwenyewe, naja mbele zako asubuhi njema hii nikikushukuru na kulihimidi jina lako ni kwa wema na fadhili zako zilizo nyingi kwetu sisi wana wako. Nasema ni asanti ni kwa ajili ya kunijalia nafasi nyingine njema ili kukutana na mtazamaji wangu tuweze kujifunza pamoja ile neno ambalo umenituma nalo. Hivyo basi najiachilia mikononi mwako Mungu ili unene nami, ili nami niweze kunena na mtazamaji wangu, na ili sisi wote kwa pamoja tuweze kubarikiwa kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba. Amina. Basi mtazamaji wangu, kama vile nimetangulia kusema ya kwamba wiki hii tutajifunza kuhusu maisha katika jamii. Kwanza ningetaka tuanze kwa kujiuliza, jamii ni nini? Jamii ni kikundi cha watu wanaokaa pamoja. Inahusisha baba, mama na watoto. Na pia tunaweza kwenda kwenye jamii kuu ambayo inahusisha wale babu zetu na nyanya zetu na wale ndugu na dada katika jamii kuu ambayo tunaiita kwa lugha nyingine extended family. Ningetaka tuweze kujifunza kuhusu jamii ambayo inahusisha baba, mama, watoto na hata kuna watu wengine wa maana ambao tunahusisha katika jamii hii ndogo ambao Biblia inawaita watumwa, yaani wale ambao wanasaidiana kazi pamoja nasi katika jamii zetu. Mpendwa mtazamaji, jambo la kwanza ningetaka ujue ya kwamba mwanzilishi wa jamii ni Mungu mwenyewe.
Tusome katika kitabu cha Mungu, Biblia Takatifu, sura ya kwanza mstari ule wa 27 hadi 28. Biblia inasema hivi: Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ndipo ninasema ya kwamba mwanzilishi wa jamii ni Mwenyezi Mungu. Kwa maana kama vile tumesoma, aliumba mwanaume na akaumba na mwanamke na akawabariki. Katika Mwanzo 2 mstari wa 18 tunasoma Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Jamii ambayo Mungu alianzisha aliibariki, aliwaambia mzaane muongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia wazaane waongezeke. Hivyo katika jamii tunafaa kuishi kama waliobarikiwa. Tunafaa kuishi kwa umoja, tunafaa kuwa na uhusiano mwema mmoja na yule mwingine katika jamii zetu. Hii ni kwa maana wakati Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwafanya mwili mmoja. Mungu alikuwa anatafuta nini? Tukisoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 15, tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anatafuta uzao wenye kumcha yeye. Hivyo katika jamii zetu tunafaa kumcha Mungu kweli kweli. Tumtangulishe Mungu katika jamii zetu. Pendwa mtazamaji, kuna haja ya kumtangulisha Mungu katika jamii zetu, maana yeye ndiye aliyeanzisha jamii na tumeona alikuwa anatafuta uzao wenye kumcha yeye. Ibrahimu ni mfano mwema kwetu, maana kokote alikoenda tunasoma katika Biblia Takatifu ya kwanza, alikuwa anamjengea Mungu wake madhabahu, kuonyesha ya kwamba alimtegemea Mungu katika jamii yake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 6 hadi 7 tunaona katika mstari wa 7, huko Shekemu mahali Ibrahimu aliweza kwenda, alipofika, jambo la kwanza alimjengea Mungu madhabahu. Alipohamia kutoka kule kwenda Betheli, pia alipofika kule Betheli, mstari wa huo wa 8 tunasoma ya kwamba akamjengea Bwana madhabahu. Punde si punde akaweza kuelekea upande wa Misri, na kutoka Misri tunaona akielekea huko Hebroni. Katika sura ya 13 mstari wa kwanza kuendelea. Pia kule Hebroni tunaona Ibrahimu akimjengea Mungu madhabahu. Hivyo kokote alikokwenda alimjengea Mungu madhabahu. Madhabahu maana yake ni nini, ama ilionyesha nini? Ilionyesha ya kwamba Ibrahimu alimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi kama jamii pia tunafaa kumtegemea Mungu, hivyo tunafaa kumjengea Mungu madhabahu katika jamii zetu ili kudumisha uhusiano wetu na huyu Mungu wetu aliyetuumba kwa mfano wake, aliyeanzisha jamii. Yaani tuwe na wakati na mahali pa kumwabudia Mungu katika jamii zetu. Tuweze kujenga madhabahu pale, tutenge mahali pale katika nyumba yetu, katika jamii yetu, ili iwe ni mahali pa kukutania na Mungu. Tuweze kuwa na Biblia na kitabu ya nyimbo, Biblia na kitabu cha nyimbo pamoja na kuomba kama jamii ili kumuhusisha Mungu katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe kwako kuna Biblia? Wewe kwako kuna mahali umetenga sehemu yako na Mungu na jamii yako? Unaweza kuona jamii kubwa, jamii ya watu matajiri wako na pesa, na wakiwa na pesa hivyo unaweza kukosa Biblia katika ile nyumba. Mpendwa mtazamaji, hata kama teknolojia imekuwa na imeenda sana, imepanda, na tunakuta simu zetu ziko na Biblia, kuna kitabu cha nyimbo za sifa pale ndani, lakini nakuhakikishia ya kwamba kuna haja ya kununua kitabu Biblia takatifu iwe ishara pale nyumbani, kana kwamba wewe na nyumba yako mnamhusisha Mungu pale, mnamjengea Mungu madhabahu, maana Biblia itakuwa ikirepresent neno la Mungu katika jamii yako. Ni kwa maana wakati unasema uko na Biblia kwa simu, una kitabu cha nyimbo za sifa kwa simu, pakiingia mtu pale nyumbani, mkishika simu hataweza kujua uko kwa Biblia ama uko wapi. Hivyo basi kuna haja ya kukuwa na Biblia katika nyumba yako, na itakuwa ni ishara moja ya kuonyesha ya kwamba katika boma lako umemjengea Mungu madhabahu. Katika Zaburi 37 mstari wa 4, Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kama jamii tukijifurahisha kwa Bwana, atatupa haja za mioyo yetu. Kama tunataka jamii zetu zinawiri, ziendelee na tusherehekee baraka za Bwana, mpaka tumjengee Bwana madhabahu katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 hadi 6, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Pendwa mtazamaji, mtangulishe Mungu katika jamii yako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika jamii yako, ili uweze wewe na jamii yako kuzidi kusherehekea na kufurahia zile baraka zake Mwenyezi Mungu. Basi kama hujatenga madhabahu, mtengee Mungu madhabahu siku ya leo, ukijua ya kwamba ni yeye aliyeanzisha hiyo jamii yako. Na kama umejenga ile madhabahu, tenga wakati wewe na jamii yako kukutana na Mungu katika ile madhabahu yenu, kumpa Mungu utukufu, kumwitisha Mungu chochote mnachohitaji, na kutakuwa heri kweli. Hivyo katika jamii zetu inahitaji tujue ya kwamba Mungu alianzisha zile familia zetu na jamii zetu, na inatupasa kumpa nafasi ya kwanza. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu, na tia bidii ili katika nyumba yako kuwe na madhabahu yake Mwenyezi Mungu, mahali ambapo mtakaribia na kuomba baraka kwa Mungu wakati wote mwishipo. Bwana akubariki na abariki neno lake. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru na kuhimidi jina lako, ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zadumu milele. Tumejua ya kwamba Bwana wewe ndiye mwanzilishi wa jamii zetu.
Na kama ulivyoanzisha zile jamii zetu Bwana, tumejua ya kwamba ulikuwa unatafuta uzao unaokucha wewe. Tusaidie mimi na mtazamaji wangu ili tuwe tuna kicho chako katika jamii zetu, tukutangulishe katika maisha yetu yote, ili kwa kila jambo katika familia zetu jina lako lipate kutukuzwa. Katujalie katika mahitaji yetu Baba Mtakatifu. Mtazamaji wangu unajua shida zake, unajua mahitaji yake. Bwana mtembelee, hasa wakati huu kuna ugumu mwingi Bwana, wa kukosa fedha, wa kukosa chakula, wa kukosa maji. Bwana, wewe ni mchungaji mwema. Tunapokutangulisha katika jamii zetu, mtazamaji wangu anapokutangulisha katika jamii yake, Bwana muonekanie na mjalie katika yale mahitaji yake yote. Bariki nchi yetu ya Kenya, tupe amani yako Bwana, tujalie mvua Baba Mtakatifu, tunakulilia, tunangojea mvua uliotuahidi Bwana. Tupe mvua yako Jehova, maana mvua yako ndio itatutosha. Ukituletea mvua tutapata lishe bora Bwana Mtakatifu. Wanyama wa mwituni na hata wa ndege wa angani wanahangaika Bwana. Bwana tubariki na mvua yako na tutaweza kulitukuza na kuhimidi jina lako. Bariki wafanye kazi katika runinga ya Undugu Bwana, unapoendelea kufanya kazi uliyowabariki nayo Bwana, neema yako iwatoshe. Na yote Baba, naomba nikiamini ya kwamba umesikia, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba, amina. Hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana awabariki. Amina.
Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza kupokea ile fundisho la asubuhi ya leo, vile ambavyo tumeweza kuwa tukifundishwa na mtumishi wa Mungu ni kwamba tuweze kumuungisha Mwenyezi Mungu katika familia zetu, katika mboma zetu, ya maisha yetu ya kila siku, na tutaweza kuona familia zetu zikiweza kuendelea na kuendelea na mbele, kuendelea kuonekana ni zile ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kuzibariki. Maana tuliweza kuumbwa na mfano wake Mwenyezi Mungu. Ninakuomba mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumekuwa tukifundishwa, ukaweze kukaa kama mtu ambaye aliweza kuumbwa na mfano wake Mwenyezi Mungu. Tukae katika maisha ya kumpendeza, ili maisha katika jamii zetu yakaweza kuonekana ni yale ambayo ya mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ananyenyekea mbele za zake Mwenyezi Mungu, mtu ambaye anahitaji huyo Mungu katika kila hatua. Ni kweli tukiweza kumuhusisha Mwenyezi Mungu katika hayo mambo yote katika familia zetu, tutaweza kuendelea na mbele. Tupatane hapa hapa katika hiki kipindi hapo asubuhi tena, ili tukaweza kuendelea na kufundishwa tena, na hiyo kesho tutaweza kujua wajibu wa mwanaume katika familia ni upi. Usikose ili ukaweze kujua huo wajibu ni wa aina gani, huo wajibu wa mwanaume anafaa kukaa aje katika familia yake. Kuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kutembea pamoja nawe. Bye bye.